Atakuwepo mtoto anayeitwa Mtume. Sikuwa nalo. Unaona? Sikuwa nalo. Sasa siku moja akasema, baba, ninaambiwa nimtumikie Mungu. Kwa vile ninasoma maandiko matakatifu, nilikumbuka Yona alipoambiwa nenda Ninawi, yeye akafanyaje? Akasema mimi siendi. Mimi siendi. Akasema atakuonyesha kazi. Unaona? Lakini baadaye alikubali kwa sababu alikiona cha mtema kuni. Lakini na mimi sikutaka kumzuia yule mwanangu. Nikasema kwa roho moja nikasema nenda. Ila sikujua kama yeye atakuwa mchungaji. Kwa sababu gani? Kuna mwanangu wa kwanza. Mimi ni KKKT. Lakini wale watoto tunawapeleka Sunday school. Yaani watu wengi wakawa wanasema huyu anafaa sana kuwa mtumishi. Kwetu tunaanza na cheo cha uinjilisti. Atakwenda kusoma uinjilisti. Na mimi akili yangu nasema huyu Hosea ambaye mwanangu aende uinjilisti. Lakini kumbe ikawa kinyume chake. Kumbe yupo mdogo ambaye Mungu amemteua kwamba yeye atakuwa mchungaji. Kwa hiyo aliponiambia mimi Mungu ananiambia, nikasema oh, nisije nikakosa baraka, nendeni. Sasa hii ninapata baraka kutoka kwake.
Amen.
Nimeishi salama na mke wangu. Haya magonjwa kusema mkamguka nauma, lakini kawaida tu, lakini najua uzima huko.
Amen.
Hivyo basi mimi ninajua mnamtumia vizuri mwanangu. Nikiangalia uso wake alivyotakata, katakata kwa sababu mnamlisha. Akitoa hospitali. Sasa na mimi juzi nimeanza kula matunda yake. Wana mtani hapa sijui Msukuma. Naona Msukuma. Kila tulipokwenda, twende baba. Ingia. Kaa hapo ngoja nipeleke hii kadi. Nikajisikia faraja kubwa mno. Kwa hiyo watu wa Mong'ona, Mungu awabariki, msimwache kumtumikia Mungu.
Amen.
Maana najua hizi siku za mwisho, siku za mwisho shetani naye akiona umesimama anasema kidogo kidogo. Ukipepesuka kidogo tu tayari umeuingia. Kwa hiyo sisi tuwe na msimamo wa kumjua Mungu zaidi.
Amen.